Martin Kosgei. Lakini tukienda aliko Bwana Francis Mtalaki, ni kwamba ni msako ambao unaendelea, mifuko ya plastiki. Marufuku hii nafikiri imezungumziwa si jana si leo. Ugumu uko wapi kwa wananchi kuweza kutii masharti haya na kanuni hizi na kutupilia mbali matumizi ya mifuko ya plastiki?
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Ngoma ya county number 001 inatambaa kimazingira hii leo, na hususan tukiwa katika miezi miwili iliyopita, halmashauri ya mazingira nchini NEMA waliweza kuzindua mpango ambao ulilenga kuenda kuhamasisha Wakenya kwa ujumla pamoja na kukabiliana na masuala ya mazingira na hususan matumizi ya plastiki kwa Wakenya ambao labda wanafanya biashara wanatumia plastiki pamoja na zile kampuni ambazo ndizo zinazalisha karatasi hizi. Na hii leo basi tunataraji kwamba wakuu katika halmashauri ya mazingira nchini NEMA wakiongozwa na mwenyekiti pamoja na mkurugenzi mkuu watakuwa wanatoa tathmini yao ya siku 60 tangu waanze msako huo, manake wakishirikiana na maafisa wa polisi tunaarifiwa kwamba kampuni kadhaa zimeweza kufungwa na makataa pia kuwekwa pamoja na baadhi ya Wakenya kuweza kufungwa, na kwa sasa wapo na kesi mbalimbali katika mahakama za humu nchini. Lakini nipo na mkurugenzi Bwana Geoffrey Wahungu, profesa huyu, songeni hapa karibu tafadhali. Tueleze katika hii ripoti yenu ya siku 60 mmeweza kutambua nini?
Asante Bwana Mtalaki. Kama shirika la NEMA tumetenga siku 100 na kwa sasa tumefikisha siku 60. Tumekuwa tukihamasisha jamii ambao wanachafua mazingira hasa kupitia kwa uchafuzi wa maji taka na pia wale ambao bado wanatumia mifuko ya plastiki ambayo tuliharamisha kama miaka miwili iliyopita. Kufikia sasa ningetaka kwanza kushukuru county governments wale wameshirikiana na sisi kwa inspections kama Mombasa, Kitui, Nyandarua, Meru, Kisumu na wengineo ambao wameshirikiana na sisi hasa kutekeleza hizi inspections na kuhakikisha kwamba makaratasi ya plastiki imetoka kabisa kutumika katika soko zetu. Pia leo ningetaka kutangaza kwamba inspection zote ambazo tumefanya kwa maji taka katika hii 100 days Rapid Resource Initiative, mamlaka ya NEMA imeelekeza juhudi zake zote katika kutatua hili jambo ambalo particularly mazingira yanachafuliwa na maji taka. Tumefanya kazi na ma county governments na wale wote ambao idara za serikali ambazo zinatumia maji mengi sana na kutoa uchafu mwingi kutokana kwa maji ambayo mwishowe yanafika hapa kwa bahari na kuchafua bahari. Tumefunga takriban makao kama 1000, kama 300. Bado pia tumetia watu nguvuni. Tumefanya inspections kwa makao 1500. Wengine tumehamasisha, wengine tumepea improvement orders, zingine mingi zao tumefunga. Na tulianza hii Nairobi kama siku 60 zilizopita. Tulianza na Nairobi River Basins kwa zile factories zote ambazo wanatoa effluent. Tuseme kwamba maji taka kabla haijawekwa kwa siwa inatakana kufanya pre-treatment kama iko industrial standards, na wale wengine kama ni domestic. Na pia tunaambatana na juhudi za serikali za kuleta maendeleo kwa Wakenya kupitia kwa the Big Four ambazo pia zinatoa uchafu.
Alafu sasa katika hii hamasisho, baadhi ya Wakenya ambao wanajitafutia mtaji, utapata kama ni mama mboga ama yule ambaye anauza matunda, wanasema kwamba hii mifuko sio sisi tunayotengeneza na ni bora kwa NEMA kuenda katika zile kampuni ambazo zinazalisha, maanake tunaarifiwa pia nyingi bado zipo, na wanasema kwamba mtakapofanya hivyo basi wao watakosa kuweza kufungia ile mifuko ya plastiki.
Bwana Mtalaki, utaona kwamba ingawa hatutaki sana kusumbuana pia na mama mboga ambao wanajitafutia nafasi ya kufanya uchumi kulingana na makazi ile wanafanya, utumiaji wa mifuko ya plastiki ni jukumu la kila mtu kuhakikisha kwamba hii plastiki ambayo imepigwa marufuku miaka miwili iliyopita imetoka na haitumiki kwa marketplaces.
Utaona kwamba mama mboga yeye mwenyewe ndiye tunaweza tumia atuelekeze mahali ananunua hizo makaratasi. Kwa hivyo hata tukiwatia nguvuni lazima atuelekeze kwa distributor, distributor pia atuelekeze kwa manufacturer ambaye ana manufacture.
Lakini ni nyinyi hizi kampuni ambayo mliweza kuziidhinisha?
Hizi kampuni tunaziidhinisha, lakini mingi zao hazijaidhinishwa na NEMA. Na pia ujue kwamba kwa miezi 6 ambayo imepita hatujapata kufunga kampuni yoyote ambayo inafanya manufacturing ya plastics. Plastiki mingi zinatoka kutoka kwa nchi zilizo jirani zetu kama Uganda, na tunashukuru pia Tanzania pia juzi walipiga marufuku. Kwa hivyo tunaangazia kawa hii shida itaenda ikipungua, tuendelea nao. Kwa hivyo tunataka kuwahamasisha kila mtu, particularly kina wale wachuuzi wadogo wadogo kama mama mboga, kuna mifuko badala, alternatives ambao wanaweza tumia na ziko kwa market, wazitumie hizo, tusahau hii mambo ya mifuko ya plastiki.
Katika ufuo huu wa Bahari Hindi, labda mnatazamia kufanya nini? Manake unakapotembea katika maeneo mengi hapa katika ufuo wa Bahari Hindi, si kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kwale, Kilifi, utaona bado hii mifuko ipo na pia ile mikebe ya plastiki.
Sana sana huduma yetu inahusu kuzuia uchafuzi wa mazingira, na tunatembelea mahoteli makubwa, tunatembelea taasisi za serikali kama ma university, colleges, mashule makubwa makubwa, prisons na wengineo ambao na pia flats developments ambazo zinakaa watu wengi ambao wanatumia maji mengi na pia kutoa uchafu mwingi kutoka maji mengi ya taka kama uchafuzi wa mazingira. Kwa hivyo tunawahamasisha na pia kuwapatia improvement orders, tunawaelekeza pia kwa compliance assistance programs na kuwapatia muda, na wengine tunafunga kulingana na vile makosa yao yamefikisha.
Asante sana. Naam, ndio taarifa yake Geoffrey Wahungu, profesa ambaye ni mkurugenzi mkuu katika halmashauri ya mazingira nchini NEMA, akizungumza nasi, na tunataraji kwamba katika kikao na wanahabari basi tutaweza kujua mengi zaidi ambayo yameweza kuchipuka katika siku 60 ambazo wamekuwa wakifanya msako hususan katika kaunti mbalimbali humu nchini, kaunti ya Mombasa ikiwa mojawapo.